Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili kwa namna ya kipekee kabisa, kwa nguvu na uweza wako ambao Baba umekuwa juu yetu. Ninakushukuru sana Baba kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetuatamia usiku mzima. Ninakushukuru kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kutufadhili. Ninakushukuru Baba kwa neema na rehema zako nyingi ambazo zimeendelea kutufunika kwa nguvu zako e Bwana. Baba, ninakushukuru kwa wokovu wako ambao uko pamoja nasi tena siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Baba yangu, ninakushukuru kwa pendo lako ambalo limeendelea kutuatamia. Mkono wako wenye nguvu umeendelea kutuponya. Mkono wako wenye nguvu umeendelea kuleta uhai ndani yetu. Mkono wako wenye nguvu umeendelea kutufunika kwa namna ya kipekee sana. Na mimi nina kila sababu ya kukutukuza na kulihimidi jina lako Bwana wa mabwana kwa neema na nguvu zako ambazo zimeendelea kutenda kazi juu yetu. Wewe ni Mungu mtakatifu, nawe unatutaka tuwe watakatifu kama wewe Bwana ulivyo mtakatifu. Ninaomba rehema zako Baba yangu na Mungu wangu kwa namna ya kipekee sana ambayo Mungu umeendelea kutufunika na nguvu zako. Majira asubuhi hii tunapokuja mbele zako Baba, ninaomba mimi pamoja na watoto wako hawa kike na kiume ukapate kusema nasi tena. Roho wa uzima ukaseme nasi. Roho Mtakatifu ukaseme nasi. Roho wa neema ukaseme nasi. Bwana, ninaomba ukaseme nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninauliza neema ya nguvu yako. Siku nzuri ya Jumatatu ya leo, ninauliza neema yako Baba ya kwenda kutusaidia katika siku nzuri ya leo na wiki hii nzima. Maana imeandikwa, tukisogelea kiti chako cha rehema na neema ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba yangu na Mungu wangu, ninauliza neema ya kutusaidia Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baba, ninauliza neema ya kutusaidia katika siku nzuri ya leo na katika wiki hii njema, katika majukumu ambayo yako mbele yetu Baba. Ninauliza neema ya kutusaidia Bwana. Ninauliza neema ya kutusaidia Kristo. Ninauliza neema ya kutusaidia Bwana wa mabwana. Baba, karibu sasa ukaseme nasi tena neno lako la kinabii la kutuvusha Bwana Jumatatu ya leo na wiki hii. Ninakusihi Roho Mtakatifu, karibu ukaseme nasi na neema yako ikatuatamie kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninapenda kumrudishia Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa namna ya kipekee kabisa ambayo Baba yetu wa mbinguni ameiachilia kwenye maisha yetu. Na ninamtukuza Mungu ambaye ameendelea kutusaidia, ameendelea kutufundisha, na kama utakumbuka tumekuwa tukijifunza kwa pamoja somo maalum namna Mungu anavyotamani kututokea kila siku kwenye maisha yetu. Na kuna mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha, na asubuhi ya leo ninataka nikuongezee jambo hili kwamba imani, tumepewa imani ili tuweze kuingia patakatifu. Mungu ametupa imani ili tuweze kuingia patakatifu. Warumi sura ya 11, nitasoma mistari kidogo. Anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Kwa hiyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa mauti. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa mtu mmoja, na alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Mpendwa mwana wa Mungu, nimetangulia kusema kitu ambacho ninataka nikizungumze Jumatatu ya leo, siku ya kwanza ya wiki hii kwa kalenda zetu za kibinadamu, kwamba imani ni mlango ambao kupitia huo tunaweza tukamwona Mungu. Imani ni mlango ambao kupitia huo Mungu anaweza kutembea katikati ya wanadamu katika dunia hii. Na ndivyo ambavyo pia njia ambayo sisi tunaweza kuziingia mbingu. Hatuwezi kuingia kwenye mbingu, hatuwezi tukaingia kwenye enzi kwa namna yetu hii ya kimwili tulio nayo. Ndio maana tunahitaji imani tuliopewa sisi tuliozaliwa mara ya pili. Imani inatusaidia sisi kupaingia mahali popote katika ulimwengu wa roho. Imani inatusaidia sisi kuingia kwenye nchi yoyote ile. Imani inatusaidia sisi kuingia kwenye ardhi yoyote ile. Imani inatusaidia sisi kuingia kwenye nyumba ya watu wowote ile. Imani inatusaidia sisi kutawala juu ya uso wa dunia. Sasa mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anazungumza wazi namna ambavyo mashujaa wa imani walioorodheshwa kwenye kitabu cha Waebrania waliweza kwa imani yao kuyaingia maeneo ambayo katika hali ya kimwili wasingeweza kuyaingia. Mwangalie mama wa imani Sara. Anasema kwamba alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Lakini sababu ilikuwa nini? Anasema kwa sababu alimuhesabu kwamba Mungu aliyeahidi kwamba ni mwaminifu, kwamba atatenda tu. Jumatatu ya leo na wiki hii ni ombi langu Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akusaidie kumhesabu Mungu aliyeahidi chochote juu yako kwamba yeye ni mwaminifu, anaweza akatimiza. Anaweza akatimiza. Haijalishi kwamba umeomba kwa muda gani. Haijalishi kwamba umeomba kwa miezi mingapi. Haijalishi kwamba umeomba kwa miaka mingapi. Haijalishi kwamba umeomba katika umri gani. Mungu ni Mungu ambaye tukimwamini kwamba kila alichokiahidi kwamba anaweza akakitimiza, ninaweza nikakuhakikishia kwa jina la Yesu kwamba majira ya Bwana yakifika, hakika yeye atatenda. Majira ya Bwana yakifika, hakika Mungu atatimiza. Majira ya Bwana yakifika, Mungu atatimiza. Wakati mwingine inawezekana umekuwa ukimwomba Mungu kwa habari ya ajira. Wakati mwingine inawezekana umekuwa ukimwomba Mungu kwa habari ya kuinuliwa kiuchumi. Wakati mwingine inawezekana umekuwa ukimwomba Mungu ya kwamba akuinue kwenye jambo lolote lile. Na inawezekana jambo hilo likawa limechukua muda mrefu sana. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu inawezekana sasa umefika mahali umekata tamaa. Inawezekana umefika mahali umejikatia tamaa. Mpendwa wangu, ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Ninakuombea kwamba Mungu akupe nguvu ya kuendelea kupiga hatua. Ninakuombea kwamba Mungu aweze kukuwezesha mpendwa mwana wa Mungu, uweze kuvuka katika hali hiyo ili uweze kuinuka na kuweza kufanikiwa. Tumwamini Mungu ya kwamba yeye aliyeahidi ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu, ya kwamba anaweza akatimiza ile ahadi. Biblia inasema kwamba hawa wana wa Israeli kwa imani walipita kwenye mazingira tofauti tofauti, na hawa watu wakamwamini Mungu. Anazungumza kwa habari ya kina Isaka, kwa habari ya kina Ibrahimu, Kwa habari ya kina Yakobo kwamba walimwamini Mungu katika mapito yao, na hivyo Mungu akaweza kuwaonekania, Mungu akaweza kuwatokea. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu yuko tayari hata katika kizazi chetu leo kuwatokea watu ambao wanaweza kumwamini yeye. Mungu yuko tayari kuionekania familia ambayo inaweza kumwamini yeye. Mungu yuko tayari kuonekania wanawake ambao wako tayari kumwamini yeye. Mungu yuko tayari kuwatokea wanaume ambao wako tayari kumwamini yeye. Mungu yuko tayari kuonekania vijana, wale ambao wanamwamini yeye. Sikiliza mpendwa, anamzungumza Nuhu ya kwamba kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu, yani Mungu alipotoa maonyo, kama ambavyo mimi na wewe leo inawezekana kuna maonyo mengi ambayo Mungu amekuwa akituonya kwa habari ya siku hizi za mwisho, kwa habari ya mazingira haya ambayo tunaishi. Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa amemuonya Nuhu, alipokuwa amemuonya na kumuonya, Nuhu akachukua imani. Alivyokuwa amekwisha kuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana, kwa habari ya mambo ambayo alikuwa hayajui. Biblia, wanatheolojia wanasema kwamba toka Mungu alivyomuonya Nuhu, Nuhu alishughulika na kuitengeneza safina almost karibu miaka 40 akifanya maandalizi kwa ajili ya kusubiri nyakati zile za gharika ambazo alikuwa ameonywa na Mungu. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana na jinsi alivyokuwa akimtumikia Mungu, alitengeneza safina. Alitengeneza safina kwa sababu gani? Ili aokoe nyumba yake. Aiokoe nyumba yake. Ndio maana tunamwona yeye, mke wake na watoto wake na wake wa watoto wao ndio waliookoka. Na anasema kwamba kwa sababu ya tendo hili la imani aliuhukumu ulimwengu wa kipindi kile alichokuwa anaishi, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kama Mungu alivyomtokea Nuhu, ndivyo ambavyo anaweza akakutokea na wewe ambaye una imani siku ya leo. Wewe ambaye unamwamini Mungu katika siku ya leo, wewe ambaye unamwamini Mungu katika majira haya ya siku hizi ambazo tunaziishi, Mungu pia anaweza akakutokea ukimwamini. Mungu ukimsadiki anaweza akakutokea katika jina la Yesu. Warumi sura 12 mstari ule wa 3 anasema Mungu ametupa sisi kipimo fulani cha imani, kiwango fulani cha imani, ili tuweze kuinteract katika ulimwengu wa kiroho, ili tuweze kutembea katika ulimwengu wa kiroho. Kuna kipimo cha imani Mungu ameweka ndani yako. Ndio ninafahamu inawezekana wakati mwingine hujaweza kuamini kwa habari ya mambo makubwa kwenye maisha yako, lakini kuna kiwango cha imani Mungu ameweka ndani yako. Kusikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo, kusikiliza neno la Mungu katika majira haya, kuna kiwango cha imani Mungu ameweka ndani yako. Kuna kiwango. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana. Kuna imani ndani yako, ndio maana umeendelea hata kufuatilia mafundisho haya. Kuna imani ndani yako, ndio maana umeendelea kujitoa kumwamini Mungu. Kwa kipimo hicho hicho cha imani ambacho Mungu ameweka ndani yako, ninakuombea katika jina la Yesu kwamba Mungu akupe neema ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Ukaendelea kumtumaini Bwana. Mungu akaendelea kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akaendelea kutenda mambo makubwa yasiyopimika kwenye maisha yako. Mungu akaendelea kukutendea, mpendwa mwana wa Mungu. Yesu anasema kwenye Marko 11 mstari wa 22, anasema Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Alikuwa anamwambia Petro kwa habari ya ule mti. Walipita katika maeneo fulani ya Bethania. Bwana Yesu akawa ameulaani mti mmoja ambao haukuwa na matunda. Wakati wakirudi wakapita mahali pale, Petro akakumbuka, akaona ule mti umenyauka toka shinani mpaka juu. Kwa Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Mwalimu, ule mti ulioulaani umenyauka. Bwana Yesu akamwambia, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Jumatatu ya leo na wiki hii nzuri tunaenda kumtumikia Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu kwa habari ya mapito yako. Mwamini Mungu kwa hali ya udhaifu ambayo imekuwa ikikusumbua. Mwamini Mungu kwa habari ya jambo ambalo umekuwa ukilipitia, ambalo umetamani kumwona Mungu akikutokea. Tukiwa na imani, Mungu atatutokea kama alivyowatokea hawa watu waliokuwa na imani wakaandikwa kwenye kitabu cha historia ya imani, kitabu cha Waebrania. Ndivyo ambavyo pia Mungu yuko tayari kutuonekania mimi na wewe tukimwamini Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii, Mungu anaweza kututokea. Na kwa sababu ameweka kiwango fulani cha imani ndani yetu, ninasadiki ya kwamba Bwana ataenda kukutokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasadiki ya kwamba Mungu ataenda kukutokea mpendwa wangu. Ninasadiki ya kwamba Bwana ataenda kukutokea kwa namna ya kipekee tukimwamini yeye.
Katika majira ya siku hizi, Mungu yuko tayari kwenda kutuonekania. Bwana yuko tayari kwenda kutuonekania kwenye biashara zetu. Bwana yuko tayari kwenda kutuonekania kwenye ndoa zetu. Bwana yuko tayari kwenda kutuonekania, mpendo wangu. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba Bwana akakutokee kwa imani. Mungu akakutokee, akakutokee ndugu, katika jambo ambalo umekuwa ukitamani kwamba Mungu akakutokee. Sikiliza, imani chanzo chake ni mbinguni. Ndio maana imani inaweza kufanya kazi tofauti na asili ya dunia. Wakati ambapo Bwana Yesu alivyokuwa anatembea juu ya maji, Petro alishangaa sana. Akasema hii sio jambo ya kawaida ya kidunia. Huu sio utaratibu wa kawaida wa kidunia, kwa sababu utaratibu wa kidunia unasema kwamba ukitembea juu ya maji lazima utazama. Aambia Bwana, ninaomba na mimi nitembee nikufuate, e Bwana. Bwana Yesu akamwambia, njoo, njoo, unaweza ukatembea. Sikiliza mpendwa mwana Mungu, chanzo cha imani ni mbinguni. Na kwa sababu chanzo chake ni mbinguni, ndio maana inaweza kufanya kazi tofauti na asili ya kidunia. Mungu akupe neema ya imani, ya kuongezewa imani katika maisha yako, ili tuendelee kumwamini Mungu katika mambo makubwa ambayo Mungu ameyaweka mbele ya maisha yetu. Nimekuwa nikisema jambo hili. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao, ndugu, ni ngumu sana kutoboa kama hatutaweza kuwa na imani. Tunaishi kwenye dunia ambayo wanahitajika wanawake na wanaume wenye imani pekee, ndio ambao wanaweza wakasustain, ndio ambao wanaweza wakastahimili, ndio ambao wanaweza wakatoboa kwenye maisha yao kwenye nyakati hizi. Nyakati hizi ambazo zimejaa kila aina ya ugumu. Ugumu kwenye ndoa, ugumu kwenye masomo, ugumu kwenye maisha yetu. Tunahitaji ndugu kiwango cha imani kuweza kustahimili kwenye dunia hii ambayo tunaishi. Tunahitaji kiwango cha imani, mpendwa wangu. Tunahitaji kiwango cha imani, tena sio imani legelege. Tunahitaji imani kubwa, imani ambayo inaweza ikang'oa milima, imani ambayo inaweza ikahamisha miti mpaka kwenda kuitupa baharini, imani ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa ya ajabu, imani ambayo inaweza ikamdhihirisha Mungu kwenye nyakati hizi. Ninakuombea mpendwa mwana Mungu, ya kwamba Mungu atuongeze kiimani, mimi pamoja nao tuweze kuamini katika mambo makuu, tuweze kuona vitu visivyokuwa vya kawaida, tuweze kuona miujiza, tuweze kupiga hatua katika maisha yetu kwa habari kusogelea ile mbingu, kama ambavyo Biblia inavyozungumza katika Matendo ya Mitume. Leo pia tukiweza kutangaza, tukiweza kukiri, tunaweza tukamwona Mungu kwa imani kabisa. Tunaweza tukamwona Mungu. Tunaweza tukamwona Mungu kwenye makusanyiko yetu. Tunaweza tukamwona Mungu kwenye makundi yetu ya maombi. Tunaweza tukamwona Mungu kwenye makundi yetu ya uinjilisti. Tunaweza tukamwona Mungu kwenye makusanyiko yetu, kwenye familia zetu, kwenye makanisa yetu ya nyumbani. Tunaweza tukamwona Mungu, na hivyo ikatusaidia sisi kukua siku kwa siku. Roho wa Mungu anaweza akatuongeza kwenye imani kwa kadiri ambavyo tunakubali kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Na mimi ninatamani niombe nawe, wewe ambaye uko tayari ya kwamba Mungu, unatamani kuona Mungu akikusaidia kukua kwenye imani. Unatamani kumwona Mungu akikusaidia kukua kwenye imani. Ninatamani nikaombe pamoja na wewe. Lakini inawezekana kabisa ndani yako unasema kwamba kwa kweli mimi nilikuwa nimerudi nyuma. Ninatamani leo kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninatamani leo kumwona Mungu akinisaidia. Ninatamani leo kumwona Mungu akiniwezesha kupiga hatua kwenye imani. Ninatamani leo, inawezekana unatamani mpendo wangu. Inawezekana na wewe unatamani ndugu yangu. Unatamani kuona Mungu akikuongeza katika imani. Lakini inawezekana ulikuwa umerudi nyuma, unatamani kutengeneza na Bwana Yesu. Nafasi ni hii ambayo Bwana amenipa niombe kwa ajili yako. Na unaweza ukaungama maungamo haya pamoja nami, na kama uko tayari hebu sema, E Bwana Yesu. Rudia tena, sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Mara kwa mara nimeanguka. Ninahitaji rehema zako. Asubuhi ya leo ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Uniongoze na kunitawala. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele. Karibu e Bwana, unisafishe uovu, makosa na dhambi katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Na kama yuko mtu yamkini ni mgonjwa na anatamani kupokea neema ya uponyaji asubuhi ya leo, ninatamani kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa wangu. Natamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu weka mkono wako kifuani.
Baba, ninakutukuza. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu ambaye unatenda ishara, miujiza na maajabu. Mtoto wako huyu amekuamini asubuhi ya leo ya kwamba wewe unaweza kumtoa katika maangamivu ambayo amekuwa yakimsumbua. Unaweza kumtoa kwenye ugonjwa ambao amekuwa akisumbuka nao. Unaweza kumtoa Bwana katika kila shida, katika kila tabu, katika kila mateso ambayo anayapitia. Baba, ninamwombea neema. Asubuhi ya leo ninaomba rehema kwa ajili yake. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako huyu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamdhabihu madhabahuni pako e Bwana. Baba, ninaomba ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninauliza neema yako ya uponyaji Bwana juu ya mjoli wako huyu. Ninauliza neema yako ya kuinuliwa kwa ajili ya mjoli wako huyu. Ninauliza neema ya kupiga hatua kwa ajili ya mjoli wako huyu. Ninauliza neema ya kustahimili Bwana kwa ajili ya mama na baba huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninaomba nguvu yako ikawe juu yake. Baba yangu, ninaomba uwezo wako ukawe juu yake. Baba yangu, ninauliza nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninauliza nguvu yako Bwana, ninaomba ikawe juu ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba ukamponye mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni mgonjwa, amekuwa ni dhaifu. Baba, ninaomba ukamponye kwa jina la Yesu. Mponye mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya uwezo wako Baba ikapate kumwatamia. Ninaponya kila udhaifu kwenye damu. Ninaponya kila udhaifu kwenye mifupa. Ninaponya kansa mifupa. Ninaponya kansa ya damu. Ninaponya uti huu wa mgongo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaponya kila udhaifu Bwana. Ninaponya kila ugonjwa Bwana. Ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nami Baba, ninaachilia damu yako. Ninatamka Mungu utukufu wako juu ya maisha mtoto wako huyu. Wewe ukampe neema kuendelea kuzidi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ninamdhabihu mikononi mwako mtoto wako huyu ambaye ametamani kukua katika imani. Asante Bwana Yesu kwa sababu kwa kukuamini wewe umetupa kiwango fulani cha imani ndani yetu. Wanafunzi wako wakakujia wakakwambia, Bwana tuongezee imani. Mimi pamoja na watoto wako hawa tunakuja mbele zako Mungu wangu na Baba yangu. Ninaomba Bwana utuongezee imani. Mungu wa neema yote, ninaomba utuongezee imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba utuongezee imani. Bwana, ninaomba utuongezee imani katika portion ya imani ambayo Mungu umetupa asubuhi ya leo. Ninaomba utuongezee imani tena. Bwana wangu, ninaomba utuongezee imani katika jina la Yesu. Yehova, ninaomba utuongezee imani Bwana. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu utuongezee imani Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuongezee imani Mungu mwaminifu. Ninaomba Baba utuongezee imani katika jina la Yesu Kristo. Tuongezee imani, muongezee Baba huyu imani, muongezee Mungu imani. Angalia jinsi ambavyo imani yake ilikuwa imetindika. Angalia jinsi kwa sababu ya misukosuko imani yake ilitindika. E Bwana, asubuhi ya leo Baba ninamwombea mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana umuongezee imani. Ninaomba Kristo umuongezee imani Bwana. Baba, ninaomba umuongezee imani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu umuongezee imani mtoto wako huyu. Muongezee imani Bwana. Mpe neema kuendelea kustahimili hata anapopita katika misukosuko. Mpe neema kuendelea kustahimili Kristo. Mpe neema kuendelea kustahimili Bwana wa mabwana. Mpe neema kuendelea kustahimili katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mpe neema kustahimili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamwombea neema yako Baba Mungu ikapate kuwa juu yake na wewe ukapate kumfadhili sawa sawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, maana uko pamoja nasi. Ninakubariki kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Watoto wako tunapoenda kuingia na kutoka, kama ulivyoahidi Mungu wangu ya kwamba tutakapoisikiza sauti yako kwa bidii, wewe utaamuru baraka zitufuate kila tunapoingia na kutoka. Utatubariki mijini, utatubariki na mashambani, utatubariki vijijini, utatubariki kila mahali. Utabariki kazi zetu, utabariki mashamba yetu, utabariki kazi ya mikono yetu, utabariki mifugo yetu, utatubariki Mungu wetu. Na mimi ninaachilia baraka juu ya watoto wako. Ninaomba baraka zako Mungu ziwafuate. Ninaomba baraka zako Mungu ziambatane na watoto wako. Ninaomba baraka zako Kristo ziambatane na wajoli wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ninaomba ikawatamie watoto wako hawa. Usiwapungukie Kristo, usiwaache Bwana. Kwa fadhili zako Mungu ukapate kuwafunika na nguvu zako. Na mimi ninakushukuru Mungu mkuu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza hongera kwa kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Hongera wewe ambaye umetengeneza mahusiano yako na Bwana, na ni ombi langu ya kwamba ukaendelea kutembea katika uzuri na utakatifu katika wiki hii, ili Mungu akaendelee kujidhihirisha kwako. Bwana anataka kujidhihirisha kwa watu wote. Wote wanaomwamini Mungu, Mungu anataka kujidhihirisha mbele yao. Mwamini Mungu na Bwana ataenda kukuonekania. Majina yangu ninaitwa Mtumwa wa Kristo Nsiku na Faida Shegeru, 0758443873. Mungu wangu mwema na mwaminifu akubariki sana.
Mtakatifu.